Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Katika jumla ya ziara yetu hii ambayo tuendelea nayo ya rihla yetu ya da'wa katika jiji la Nairobi, tumebahatika tulipokuwa tumekuja katika eneo la Kibra kwa ajili ya muhadhara wa leo magharibi, tumebahatika tukapita hapa maziarani kwa ajili ya kuwaombea dua wazee wetu waliokwenda mbele za haki, pamoja na kupata kumbukumbu ya wawili watatu katika wale waliofanya kazi kubwa. Katika tembea tembea zetu maziara haya ya Kibera, tumeliona kabri hili moja ambalo hatumjui mwenyewe, lakini tukasema turekodi kilima hichi ili kiwe mazingatio kwetu sote. Ukiliangalia vizuri hili kaburi utaona hapa limeandikwa ya kwamba alizaliwa mwaka wa 1909, yani tarehe 13 mwezi wa 8 1909, na akafa tarehe 4 mwezi wa 4 1981. Hizi tarehe peke yake ndizo zilizotushtua nyoyo zetu. 1909 kwetu sisi wa Kenya, hata hiyo Kenya haina ndoto kwamba ni Kenya tena, sio haina ndoto tu kidogo, haina ndoto bimaana alkalima. 1981 ni juzi tu, lakini juzi hiyo kwetu sisi ni miaka ambayo hata hatujafikiriwa kwamba tutakuja duniani, lakini tayari ameshatangulia mbele za haki. Kuanzia miaka hiyo mpaka leo amelala, hajui ataamka lini kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Ndio pale Mtume akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, lakini sasa yazuruni kwa sababu yanawakumbusha akhera. Na naam, ukienda katika ziyaratul qubur ukazuru makaburi mbalimbali, wapata mazingatio ya kwamba kuna kulala kurefu kwa kujia wewe. Hivi sasa usilale, inuka ufanye ibada. Na nikisema kuna kulala kurefu, sio kila mmoja atalala. Kuna watu hapo kaburini itakuwa ni adhabu tupu, ni balaa tupu. Hiyo kulala ni kwa wale ambao wamefanya matendo mema. Tufanyeni matendo mema ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kuna usingizi ambao waja, ambao usingizi huo Mwenyezi Mungu atujalie salama mahali hapo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu huyu aliyezikwa hapa, Mwenyezi Mungu amkunjulie hii kabri yake, Mwenyezi Mungu aijalie iwe raudha min riyadhil janna, asijalie kuwa ni hufra min hufari nar. Yeye pamoja na wote Waislamu waliozikwa katika maziara haya ya Kibera, Mwenyezi Mungu awafungulie kabri zao, azijaze nur. Mwenyezi Mungu ajalie hapo ndani wawe wananeemeshwa pamoja na Waislamu wa ulimwengu mzima wote. Mwenyezi Mungu awatilie nuru katika kabri zao na azikunjue, na sisi Mwenyezi Mungu wakati wetu ukifika atupe husnul khatima inda almaut, tuondoke tukisema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.